Afya cha Magomeni, ambapo kama inavyotambulikana kuanzia leo tarehe 18 mpaka tarehe 21 kutakuwa na kampeni ya kitaifa ya utoaji wa matone au chanjo ya polio kwa watoto wote chini ya miaka 5, na zoezi hili linafanyika ni kwa nchi nzima, na sisi kama manispaa ya Kinondoni kama sehemu ya Tanzania tumejipanga na tumejiandaa kwa ajili ya kutoa chanjo hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sisi manispaa ya Kinondoni tuna target ya kuchanja watoto 156,871 katika kata 20 za manispaa ya Kinondoni na katika mitaa 106. Kwa sasa hivi katika kila kata kuna timu ambazo zinapita kule ambazo zinatoa huduma hii kwa njia ya nyumba kwa nyumba, wanapita yani mlango kwa mlango ili kuweza kupata watoto ambao ni wako chini ya miaka 5, na pia katika vituo ambavyo havitembei yani fixed point kama vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya kama hapa. Kwa hiyo tuna vituo vyetu vya afya vile ambapo viko 69 ambavyo vinatoa huduma ya chanjo, vitaendelea kufanya zoezi hilo. Lakini pia kutoka katika vile vituo kutakuwa kuna hizo timu ambazo zitakuwa zinapita nyumba kwa nyumba. Lengo ni kuweza kuwafikia hao watoto 156,871. Kwa hiyo zoezi hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, inaanza tarehe ya leo na tunashirikiana na viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya wilaya, manispaa, lakini pia na kata na katika mitaa. Lakini pia tunashirikiana na uongozi wetu wa mkoa katika kutekeleza jambo hili. Kwa hiyo tuna magrupu hayo ambayo kila grupu kwa siku natakiwa lichanje watoto sio chini ya 100. Maana katika kila tuna supervisor ambaye kila supervisor ana magrupu yake matano, ambaye kila grupu lake katika kila grupu lake anatakiwa achanje watoto 100 ili kuweza kufikia malengo ya watoto 156,871 itakapofika tarehe 21 mwezi Mei. Basi kwa kusema hayo, basi nimkaribishe kiongozi wetu wa mkoa ambaye yuko pamoja nasi ili naye aweze kusema jambo kabla ya kukaribisha wewe ili uweze kusema jambo na kuweza kutuzindulia kampeni yetu
Ya kitaifa ya chanjo kwa ajili ya watoto wetu kwa kuwakinga, kwa sababu imeonekana kwamba kuna baadhi ya nchi jirani ambazo watoto wamepata shida ya kupatwa na ugonjwa wa polio, na mtoto akipatwa na ugonjwa wa polio anapata ulemavu. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama tujitokeze kwa Dar es Salaam nzima. Naomba wote watoto wa familia zote zenye watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5 kuanzia siku moja hadi miaka 5, basi tujitokeze ili tuweze kupata chanjo kwa ajili ya kuwezesha watoto wetu wasipatwe na magonjwa ambayo yanaweza yakazuilika. Hii ni kwa faida ya watoto wetu na kizazi chetu. Kwa hiyo naomba tulichukulie kwa uzito unaokubalika ili tuweze kuwa na taifa ambalo halitakuwa na ulemavu. Basi kwa hayo machache ninaomba nirudishe mezani kwa mganga mkuu.
Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kuboresha utoaji wa huduma za afya nchini ikiwemo kutoa huduma za chanjo hususan watoto. Lengo ikiwa ni kuwakinga dhidi ya magonjwa yanayokingwa kwa chanjo ikiwemo ugonjwa wa polio unaoweza kusababisha ulemavu wa viungo na hata vifo. Kwa wale ambao ni wadogo sana, yawezekana ugonjwa wa polio hawajausikia sikia, lakini kwa wale wa zamani kidogo wanakumbuka adha ambazo tulikuwa zinapatikana kutokana na ugonjwa wa polio, jinsi watu walivyokuwa wanateseka. Ndugu wananchi, kwa mara ya mwisho nchi yetu Tanzania ilikuwa na kuwa na mgonjwa wa polio ilikuwa ni mwaka 1996. Ilipofika Disemba 2015, Tanzania ilithibitishwa na Shirika la Afya Duniani kuwa nchi isiyo na ugonjwa wa polio. Hata hivyo, mnamo tarehe 17 Februari mwaka huu, serikali ya jirani Malawi ilitangaza kuwepo na mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi hiyo. Na kwa kuwa Malawi ni jirani yetu na haya magonjwa hayana mipaka, mlipuko wa ugonjwa wa polio nchini Malawi unasababisha hatari hata katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo basi, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya, Pamoja na wadau nchini inaendesha kampeni ya kitaifa ya chanjo ya polio ili kuwakinga watoto wetu dhidi ya ugonjwa wa polio na kuuzuia usiingie nchini mwetu. Hivyo kuanzia leo tarehe 18 hadi tarehe 21 mwaka huu, mwezi huu, kampeni hiyo inaanza. Katika manispaa yetu walengwa ni watoto walioko chini ya miaka 5, hata kama walishapata chanjo hii katika utaratibu wao wa kawaida wa kuhudhuria kliniki. Chanjo hii ya matone inatolewa katika huduma tembezi, yani nyumba kwa nyumba. Hautakiwi kulipia huduma hii, na pia inatolewa katika vituo vya huduma za afya vilivyopo katika manispaa yetu. Wewe tu ni kumpokea yule anayekuja kutoa huduma za afya, ukashirikiana naye na ukatoa mtoto wako ili aweze kupata chanjo hii. Vile vile hawapo kuharibu ratiba zako, wanakuja wapokee, watampa matone na baadaye utaendelea na kazi zako. Katika kampeni hii ya kitaifa kwa manispaa ya Kinondoni tumelenga kuwafikia jumla ya watoto 156,871 katika kata zote 20 na mitaa yote 106. Ndugu wananchi, mnafahamu Kinondoni sisi ndo wa kwanza katika kila jambo zuri. Katika hili vile vile tunaomba msituangushe, ili tusije sisi kwa kutochanja tukawa ndo kigezo cha kuja kukaa na maambukizi hayo na tukawaeneza wengine, wakati watu wengine wanajifunza kutoka kwetu Kinondoni. Ewe mzazi, ewe mlezi, hakikisha mwanao anapata chanjo hii muhimu ili kumkinga na madhara yatokanayo na ugonjwa huu wa polio. Kauli mbiu yetu ni kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza. Asanteni sana.